Shalom, shalom, viewers all over the world. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, a program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. I am very sure you are going to get blessed, and I'm very sure your life will never be the same after this session. Hallelujah. Karibuni sana, karibuni sana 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 wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit. Haleluya. Kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu, kipindi ambacho tunaangalia hasa somo la Roho Mtakatifu, somo ambalo pia ni kiini cha masomo mengine yote yahusuyo imani. Na katika wakati huu tumekuletea somo linalokwenda kwa jina la jinsi ya kusikia neno la Mungu, jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, na tumekwisha kuangalia katika vipindi vilivyopita namna mbalimbali ambayo Mungu anaongea na sisi. Na leo tutakwenda kuangalia namna nyingine ambayo Mungu anaongea na sisi. Haleluya. Mungu anaongea na sisi kupitia milango mitano ya fahamu, yaani hisia, masikio, pua, mdomo na yes, hisia. Haleluya. Mungu anaongea na sisi kupitia hisia, Mungu anaongea na sisi kupitia kusikia, Mungu anaongea na sisi kupitia kuonja, kupitia harufu. Tunaweza tukaona hii katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Eliya, yeye alikuwa anaisikia sauti ya Mungu kwa niaba ya taifa zima la Israeli. Alipokuwa amelala, alikuwa anatarajia kusikia sauti ya Mungu kwenye sauti, kwenye moto, kwenye mlipuko, kwenye tetemeko la ardhi kama ambavyo ilikuwa kwa Musa. Musa pia alikuwa anaisikia sauti kwa niaba ya wana wote wa Israeli. Alikuwa anaenda mlimani, alikuwa anasikia ngurumo, alikuwa anasikia moto, alikuwa anasikia tetemeko la ardhi, ndipo aisikia sauti ya Mungu. Lakini leo tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akasema na wewe kupitia sauti ndogo ya ndani. Acha tuangalie katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika moto sauti ya Mungu haikuwepo. Katika tetemeko la ardhi sauti ya Mungu haikuwepo, ila kwenye hisia ya ndani ya utulivu, ile sauti ndogo, Eliya akaisikia sauti ya Mungu na alijua. Kwa hiyo alinama na kutetemeka, na Mungu akaendelea kumwelekeza katika safari yake. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, Mungu anaongea na sisi kupitia hisia, kupitia milango mitano ya fahamu. Yawezekana unatarajia kuisikia sauti ya Mungu katika namna kubwa ambayo pengine Mungu haipo huko. Mungu yupo karibu na wewe. Mungu anaongea na sauti ile ndogo ya ndani ya utulivu. Labda pia mpenzi mtazamaji, nikukumbushe ya kwamba Mungu ni roho. Roho Mtakatifu anaongea na roho yako. Roho yako sasa inajaribu kutranslate au kutafsiri sasa kuja kwenye fahamu, kuja kwenye hisia, kuja kwenye mawazo na milango mingine ya fahamu. Kwa hiyo ni vizuri pia kusikia kupitia fahamu, milango mitano ya fahamu. Usije ukatarajia kusikia kwenye namna ambazo zinakuwa ngumu au zinakuwa kikwazo cha wewe kuisikia sauti ya Mungu. Leo hii watu wengi wanatufuata watumishi wa Mungu. Anakwambia natamani kujua Mungu anasemaje kuhusu jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo katika fahamu zake tayari anadhani Mungu hawezi kuongea na yeye, ataongea kupitia mtumishi wa Mungu. Ni kweli Mungu anaongea kupitia watumishi wa Mungu. Na hata unapoisikia sauti hii, ni Mungu pia anaongea na wewe Anakufundisha jinsi ya kuisikia sauti yake. Ni kweli kabisa. Lakini kwa nini usitumie faida tuliyo nayo katika nyakati hizi kwamba kila mmoja wetu anaweza akaisikia sauti yake? Kila mmoja wetu anaweza akaisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzifuata hisia zako kama unaongozwa na Mungu. Ni vizuri sana kujali sauti ndogo ya ndani ambayo ni rahisi sana kuipuuzia kwa sababu ni ndogo ya utulivu. Naweza nikatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Leo nilipokuwa nakuja kurekodi nikiwa kwenye gari yangu, nikasikia kama hisia au kama sauti ndogo ya ndani inaniambia tafuta funguo kwenye begi yako. Lakini kwenye mawazo yangu nikasema okay, funguo ipo, nikawa nimeendelea kufanya nalolifanya. Baadaye naendelea na safari, nikashtuka tena kwamba hii sauti inaweza ikawa ya Mungu. Acha nitafute funguo kwenye begi langu. Natafuta funguo kwenye begi, haipo. Kwa hiyo nikaingia gharama ya kurudi tena nyumbani kuchukua funguo. Kwa hiyo ni vizuri kusikia ile sauti ndogo ya ndani au zile hisia. Unaweza ukawa kwenye ubizi wa mambo mengi, ukasikia kwa mbali kama sauti inakwambia au inakukumbusha kitu. Mara nyingi hiyo ni sauti ya Mungu. Mara nyingi Mungu anataka akukumbushe kitu kwa wakati ule. Na mama mmoja alikuwa kanisani kabisa kwenye ibada, tunaendelea na ibada kama kawaida. Ghafla akasikia sauti inamwambia rudi nyumbani. Akasema, Mungu, mbona nipo kanisani kwenye ibada, iweje nirudi nyumbani? Yule mama alitii, akaacha ibada, akarudi nyumbani kwake, akakuta nyumbani kwake moto unawaka. Kwa hiyo ikawa rahisi yeye kutafuta namna ya kuzima ule moto. Haleluya. Ni kwa sababu aliitii ile sauti ndogo. Kumbuka huyu ni mama ambaye yupo kanisani, anaabudu, anasifu. Sio rahisi sana kuisikia ile sauti ndogo ya ndani inayokuelekeza kitu. Lakini mimi ninakusihi leo, kuanzia leo, anza kuwa makini na sauti ndogo unayosikia ndani yako, hasa wewe ambaye una maisha ya maombi, hasa wewe ambaye unaitamani kuisikia sauti ya Mungu ikikuongoza katika maisha ya kila siku. Ni muhimu kusikia sauti ndogo ya ndani. Ni muhimu kusikia hisia zako, fahamu zako, mawazo yako yanakwambia nini kwa wakati ule. Unaweza ukaepusha ajali nyingi, unaweza ukaepusha majanga mengi kwa kuitii tu ile sauti ndogo ya ndani. Lakini pia unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Watu wengi sana wameacha kufanya maamuzi sahihi au wameacha kuitii sauti ya Mungu kwa sababu hawakuizingatia. Unaweza ukawa mfanyakazi, kuna mikataba mbalimbali ambayo inabidi usaini. Ule wakati wa kusaini, ule wakati wa kukubali kwa mara ya mwisho, unaweza ukaisikia sauti ya ndani inasemaje. Maanake mara nyingi tunaingia kwenye mikataba, tunaingia kwenye maamuzi ambayo sio mpango wa Mungu. Laiti kama tungeisikia sauti ya Mungu ndogo ya ndani, hata ule mwisho una sign, unasikia ndani una sita, acha kusaini. Haleluya. Unaingia kwenye maamuzi makubwa kama ya ndoa. Tayari umeshagawa kadi za mialiko ya harusi, tayari umeshashona gauni lako la harusi, lakini kadri siku ya harusi inavyokaribia ndivyo ndani unazidi kukosa amani. Na pengine mtu anaweza akakupigia simu, pengine ni rafiki, pengine ni mchungaji, akakwambia ninasikia ndoa unayotaka kuingia sio sahihi. Ninasikia ndoa unayotaka kuingia itakuwa ni ya majuto. Ndugu yangu mtazamaji, hata kama maandalizi yamefanyika, wewe umeisikia sauti ndani, tena imethibitika kupitia mtumishi wa Mungu, acha. Ni ngumu, lakini acha. Ni bora uaibike leo kuliko kuaibika siku zote za ndoa yako ambayo itakuwa ina majuto, machozi na kila aina ya shida. Haleluya. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Leo tumeangalia jinsi ambavyo tutasikia sauti ya Mungu kupitia milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo zingatia sana fahamu zako, zingatia sana hisia zako, zingatia sana hata unasikia nini.
Kuna wakati mwingine Mungu anakuongelesha kupitia harufu. Sasa hayo ni masomo ya ndani sana, tutaendelea kujifunza kadri tunavyoendelea, lakini kwa ukubwa au kwa ujumla, Mungu anaongea na sisi kupitia sauti ndogo ya ndani ambayo unaisikia kwenye hisia zako au kwenye fahamu zako, kwenye kumbukumbu zako, kwenye kutafakari kwako. Naamini Mungu ataendelea kukubariki. Ninaamini Mungu ataendelea kuongea na wewe utakapoyazingatia haya. Utakapoyazingatia haya mambo madogo madogo ambayo yana impact au yana matokeo makubwa sana katika safari yetu ya hapa duniani. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea, lakini pia endelea kushare, kusubscribe na kucomment katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Evangelist Martha. Shalom, Mungu akubariki sana.